Kenya's permanent representative to the United Nations Environment Programme, UNEP, Mama Ida Odinga, has commended Mombasa County's investment in early childhood education, saying educating children is the most important investment in any society can make. Speaking during the opening of a newly early childhood development education ECD facility at Maganda in Jomvu constituency, Mama Ida said the institution will fulfill a vision began a year ago when the late Raila Odinga laid its foundation stone. She praised Governor Abdulswamad Sharif Nassir for turning that vision into a functioning school.
For over 3 decades, that's close to 30 years, I've worked in education because I always believe that every child is gifted. Hakuna yule mtoto ambaye anazaliwa bure. Kila mtoto anazaliwa na kitu. Our responsibility as adults is not to determine which child will succeed. Our responsibility is to create and provide opportunity for these children to go to school and learn something.
Tumeanza na kusema watoto wa chekechea wote wasome bure. Hii leo tuko na watoto 13,131. Kwa muda wa miaka 4, mama watoto wa chekechea ambao wameingia katika shule za kaunti wameongezeka na 4,000. Tangu tukiingia walikuwa ni watoto 8,000, sasa hii tumefika watoto 13,131. Samahani, tumeongeza na 5,000 idadi ya watoto ambao kwamba wako katika shule za chekechea.
Wiper leader Kalonzo Musyoka is today touring